Wanafunzi wa sekondari muhula wa kwanza wa kata ya Matundasi Chunya wamlilia mkuu wa wilaya. Kata ya Matundasi ina jumla ya vijiji vidogo vidogo 8, lakini pia ikiwa na jumla ya shule za msingi 3. Sekondari maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya watoto pindi watakapofaulu kwenda inapatikana katika halmashauri ya mji mdogo wa Makongolosi, sehemu inayoitwa Mkora, ambapo umbali kutoka shule ya msingi ya kata ya Matundasi mpaka huko Mkora ni zaidi ya kilomita 40, ambapo wazazi huwa wanalazimika kuwapangia vyumba watoto wao pindi watakapofaulu kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kwa nguvu ya michango ya wananchi wakishirikiana na kampuni za uwekezaji pamoja na serikali, walifanikiwa kujenga tayari sekondari ambayo imefeliwa vitu vichache, lakini wazazi walilalamika na kuwaomba viongozi wao wa kata wajitahidi sana kuwaombea kwa viongozi wa juu yao ili waweze kutoa ruhusa sekondari hiyo kwa kipindi kilipofikia iweze kufunguliwa na watoto waanze kusomea karibu ili kuepusha vishawishi. Shule hiyo ya sekondari imefikia, wazazi wamejiridhisha vizuri kwamba wao wameona kwamba tayari majengo yameshakamilika baadhi, japokuwa hajakamilika kikamilifu. Walikuwa wanaomba kwamba watoto wao waanze kusoma huku watajichangisha wao kwa wao wakati watoto wanasoma, ili vitu vingine waendelee kuvikamilisha ili kuepusha vishawishi na matatizo ambayo wanaweza akawakuta watoto wao pindi wanapokuwa wanasoma mbali. Lakini pia wakazi hao wa Matundasi walikuwa wanaendelea kuwaomba sana na kuwalilia viongozi wa ngazi za juu pindi walivyokuwa wanatembelea, akiwemo mkuu wa wilaya ya Chunya Bi REHEMA MADUSA pamoja na RC wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata yetu ya Matundasi ina wakazi takribani 12,000, lakini tumekuwa tunalia na shule ya sekondari kuanzia mwaka 2008. Kwa nini nazungumzia sekondari? Nazungumzia sekondari kwa sababu Mheshimiwa diwani amegusa, mkuu wa wilaya na juzi alikuwa hapa, lakini pengine kwa sababu ni viongozi, mimi niliyebeba hisia za watu wengi, hebu ngoja nizilete kama kilio kikubwa. Tunateseka na sekondari. Juzi tumefanya mkutano wa hadhara hapa, wananchi wamechangia, lakini hapo nyuma wamechangia shilingi 5,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa nguvu zao kuhakikisha wanasupport sekondari hii inafunguliwa. Na mkutano wa mwisho, Mheshimiwa diwani wetu mwenye mapenzi mema na wananchi wake aliwaahidi wananchi kwamba ingewezekana shule hii ingefunguliwa Januari au Februari, watoto wetu wasingeenda moja kwa moja Mkola. Sasa walivyokwenda, tunahisi ndoto hizi za kufungua shule yetu zitazimika kwa sababu tu ya swala la bweni ambalo linatakiwa lijengwe na mambo kadha wa kadha. Ninaomba kwa sababu nafasi yako ni kubwa na ninafahamu uwezo wako, ninaomba swala hili liwekewe mkazo na wewe mwenyewe kuhakikisha shule hii inafunguliwa. Vitu vingine tutaendelea kujenga shule ikifunguliwa, lakini kero ya wazazi wametoa michango, watoto wanakwenda Mkola, hii kwa kweli inatupa shida sisi kama viongozi. Watu wanaumia sasa hivi, watu wameanza kuingiza bajeti ambazo walifikiri wasingeziingiza. Kwa ninaomba, kwa sababu leo tumepata bahati ya kuwa na wewe mwakilishi wa rais, hii unaweza
Sasa leo tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2018, watoto hao ambao walikuwa ndio waanze kusoma katika shule hii hapo, ambao wao tayari mara kwanza walikuwa wameshaanza kuripoti katika shule ya sekondari Mkora, wao wamefunga safari na kwenda mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na kutoa hisia zao mbele ya mkuu wa wilaya na kuanza kulia kwa ajili ya kumuomba sana mkuu wa wilaya Bi REHEMA MADUSA aweze kuwatetea na kuombea sana ili shule yao ifunguliwe, na ikiwezekana ifunguliwe siku ya Jumatatu waanze kwenda shuleni.
Kwa jina ninaitwa Priska Zone kutoka Matundasi. Moja, changamoto ambazo tunazipata kule Mkola, mojawapo tuna madawati hafifu, tunasimama. Tazama wengine tumefanya mtihani huku tumesimama. Mbili, kuna vitisho ambavyo tunapata huko njiani, wavuta bangi wanatutishia kwamba habari za kubakwa. Tatu, walimu hafifu, masomo ya sayansi hatupati.
Naomba tufunguliwe.
Wewe unaona shule iko tayari na madarasa yako tayari.
Ndio.
Ehe. Hoja ya
Jengo la utawala tayari, imebakia tu maabara kidogo tu. Kwa hiyo kwa naomba tuendelee pale.
maabara.
Wakati inaendelea kurekebishwa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuendelee pale.
Haya.
Kaimu wa afisa ya elimu wilayani Chunya mkoani Mbeya Mheshimiwa Hemedi Kubona na yeye pia alijaribu kuzungumza na kutoa vigezo ambavyo vilitolewa na mkaguzi wa udhibiti wa ubora ambaye Aliutoa na akasema kwamba vitu hivyo vikikamilika ndivyo shule hiyo itakuwa na sifa ya kufunguliwa na ili isajiliwe. Yeye
Mkaguzi mkuu, tunasema mdhibiti mkuu wa ubora wa shule alifika pale, alielekeza maelekezo kadhaa ili shule iweze kufunguliwa. Alisema maabara ziwe tatu, zijengwe zikamilike, ziwe maabara tatu: maabara ya somo la fizikia, kemia, biolojia. Kufuatana na harakati za wazazi au za wananchi wa pale Matundasi
Orodhesha vigezo vyote vinavyotakiwa.
pamoja na halmashauri au na wilaya yote, hatua iliyofikia ni zimejengwa maabara mbili pale. Alitoa ushauri kwamba zile maabara mbili zikamilike ndipo aweze kufungua, lakini bado zile maabara ukiziangalia bado hazijakamilika. Kuna ujenzi kadhaa unaendelea pale, hazijakamilika mpaka leo. Pili, alisema vyumba madarasa vikamilike vyumba kwa ili afungue pale vikamilike vyumba vinne. Pale kuna vyumba vitatu ambavyo vinajengwa. Ukamilishaji wake upo hatua za umaliziaji. Ukipita pale kuna chumba kimoja bado dari hakijapigwa, lakini ukamilishaji ulikuwa unaendelea kukamilika. Tunamshukuru mkurugenzi alishatoa hela pale za kukamilisha, lakini nguvu ya wazazi au nguvu ya wananchi imekuwa ikipungua, ambayo ilitakiwa vile vile isaidiane kukamilisha lile jengo, lile darasa moja, paa yake single board ikamilike. Pili, alitoa kigezo kwamba nyumba za walimu ziwepo, ambazo pale nyumba za walimu hatunazo. Ndio moja ile ipo Mtambaa Panya bado haijakamilika. Na hiyo ni tatu, hiyo tatu sio pili, namba tatu. Nne, alitoa agizo kwamba jengo la utawala likamilike, pamoja na juhudi za mkurugenzi kutoa shilingi kama 15 na kitu hivi, milioni 15 na kitu, 12, milioni 12 na kitu na shilingi juu yake.
12.
Lile jengo la utawala limefikia hatua ile ya kukamilika, kuendelea kukamilishwa. Tumeona pale bado milango ya ndani tayari sasa hivi.
Lile kwa ujumla tayari vyote.
Okay. Hilo kwa sasa hivi limeshakamilishwa. Taarifa nilizokuwa nilizipata wiki iliyopita ilikuwa bado milango ya ndani imeshakamilishwa. Lakini pia kuna vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume. Alishauri kwamba pale pana vyoo matundu 12. Lakini hayo matundu 12 yasingefaa kuwa jengo moja. Ilitokea tokea majengo mawili. Jengo la wavulana la choo na choo cha wasichana vimekaa tofauti na umbali fulani. Nalo ile ni kizuizi vile vile cha kufungua shule. Halmashauri imetoa shilingi milioni 12 kwa ghafla, haraka haraka ili kuweza kukamilisha, lakini bado imeshindikana kuweza kufikia hatua ya kufungua shule. Halmashauri yenu ikishirikiana na ofisi ya elimu sekondari na mkuu wetu wa wilaya, tukiwa bega bega naye katika kuhangaikia shule yenu ile ya Matundasi, tunahangaika sana sana ili muweze kusoma pale nyie watoto wetu, lakini juhudi zinazosumbua ni hizo.
ndipo watoto hao ambao walikuwa wana malengo na wakiamini wakiwa na imani ya kwamba watasikilizwa kilio chao na kufunguliwa shule hiyo hapo, walijikuta wanashindwa kuzuia hisia zao na kuanza kutoa machozi kumlilia mkuu wa wilaya kwa sababu wanapata shida sana. Isitoshe wanatishwa na
Jana tulienda, tumeona kweli shule iko tayari. Sisi tulikuwa tunaomba tufunguliwe shule yetu. Tumechoka kule Mkola mama. Hata mwenyewe mkopo ungeona tunateseka kule shuleni. Tunaomba tufunguliwe shule yetu. Tulienda jana tulikuta shule iko tayari kabisa. Vitu vingine ambavyo bado Baada ya miezi kadhaa itakuwa tayari. Tunaomba ni mtupe muda au muwapeni muda viongozi wetu, vitakuwa tayari hivyo vitu. Kwa sisi tulivyoviona jana, tumeona kabisa shule iko tayari. Tuko naomba tufunguliwe shule yetu.
Okay, haya wanakuja.
Lakini pia kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Chunya Esther Mwakalile alikiri wazi mapungufu yaliyoorodheshwa na wanafunzi.
Tumeshatembelea pale Makongolosi, kwa kweli hali sio salama kama ambavyo tunaiona. Wanafunzi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba hawatoshelezi kupata huduma zote pale, ikiwemo madawati na nini, madarasa yenyewe, madawati. Kwa hiyo shule ya hapo Matundasi kwetu ni msaada mkubwa sana, na matamanio yetu tulitaka tuanze toka Januari jitihada hizo za kuhakikisha kwamba wanafunzi mwaka huu mnaanza pale, lakini kutokana na vigezo ambavyo tunapewa na mdhibiti mkuu wa shule kwamba lazima vitu hivyo vikamilike.
Mambo yalikuwa hivi kwa upande wa mkuu wa wilaya, ambapo yeye aliendelea kusisitiza kwamba wazazi inatakiwa wachange sana ili kuonea huruma watoto wao ili
Lakini shule ili isimame, majengo yaweze kusimama, hakuna namna ya mwananchi kukwepa kuchangia. Hili mlione, mnamtambue kwamba wazazi wenu wanawakwamisha kwa sababu wao wanasema kwamba serikali itajenga vyumba vya madarasa. Mnaliona hilo? Jukumu langu mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya yangu hii ya Chunya, lazima nisimamie shughuli za maendeleo ziweze kutekelezwa na wananchi pamoja na wadau na sisi kama serikali, kwa maana ya halmashauri ya wilaya. Sasa ni lazima viongozi msimame na mwambie ukweli wananchi kwamba kuchangia maendeleo ni lazima, ni jukumu la wananchi, sio jukumu la mdau wala sio jukumu la serikali peke yake. Kwa hiyo sasa hivi mimi niseme tu kwamba niendelee kuwasisitiza halmashauri, niwaagize tu kwamba muendelee kufuatilia masuala ya michango kwa wananchi. Kwanza muendelee kutoa elimu kwa wananchi, watambue kwamba kuchangia ni lazima. Kuchangia shughuli za maendeleo ni lazima, lakini pia muendelee kutoa elimu kwa wananchi, kuwaelewesha kwa nini wanatakiwa kuchangia, kwa sababu ya umiliki wa miradi,
Lakini mwisho wa yote mkuu wa wilaya ya Chunya hiyo Bi Rehema Madusa alitoa onyo kwa watoto ambao watashindwa kwenda kuripoti siku hiyo ya Jumatatu katika shule ya Mkora, wazazi wao watachukuliwa hatua kali za kisheria.
kwamba shule inaendelea kukamilika, lakini kubwa wazazi washiriki ili kuweza kukamilisha hiyo shule na nyinyi muweze kuhamia pale Matundasi. Lakini kwa sasa hivi ni lazima wanafunzi wote muendelee kusoma kwa muda kule Makongolosi. Hilo ndio ambalo naweza kusema, ni lazima wanafunzi wote kwenda kuendelea kusoma kwa muda kule Makongolosi. Na niseme kwa mzazi ambaye ataendelea kumweka mtoto nyumbani asimpeleke shule, sheria kali zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu atakamatwa. Tutamkamata. Kwa nini mtoto yuko nyumbani wakati shule ya kusoma kwa kipindi hiki serikali imeshaelekeza? Ni lazima wazazi walijue hilo, na wasipolitekeleza hilo la kupeleka watoto shule, wajue kwamba adhabu nyuma yao kali itachukuliwa.
Tafakari, chukua hatua.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.